I asked Meta why it removed the accounts of Tanzanian activist Mange Kimambi and restricted the account of Maria Sarungi in Tanzania and did not hear back. Meta owns Facebook, Instagram, WhatsApp, and Mange Kimambi's Instagram is permanently deleted. She is banned from WhatsApp, and Maria Sarungi's account cannot be viewed in Tanzania. They've been the most critical voices in the Tanzanian space in the pre-election period, and especially in the killings that happened on election day and after. Without Mange Kimambi and Maria Sarungi and activists like that, the world would not have known what was happening in Tanzania, because the media in Tanzania is gagged. They're not allowed to report anything the government does not want the people to know. The activists using social media have been the bridge to the world.
Hakuna utakachofanya. Yaani wewe utakachoniweza mimi Samia Suluhu uniue ndugu yangu. Unitumie wa Mexico waniue. Hutonitishia kwa kesi kunirudisha Tanzania. Mimi kwanza kurudisha Tanzania sijui kufa. Siogopi ndugu yangu.
I know tumeona mengi, but when last did you see somebody's WhatsApp being banned? Yeah? WhatsApp account ya namba yako ya WhatsApp imekuwa banned from WhatsApp. Now we've got some breaking news. Tanzanian activist Mange Kimambi Instagram account has been banned and WhatsApp account has been banned. Hey.
Mange Kimambi akaunti yake imeenda bro, haipo.
Ndio. Kwenda wapi?
Instagram imefutilia mbali.
Walai. Ile threat ya kwamba walikuwa wamepanga kutuma maombi kwa Instagram waifungilie mbali imefaulu
Imeshafungiliwa mbali.
kweli?
Sasa bosi wangu, sasa hivi ukisearch account ya Mange Kimambi inakwambia this Instagram account, this profile is not available.
Ndio. Sasa hiyo imesaidia nini? Hizo zinaitwa the last kicks of a dying horse, kwa sababu Mange Kimambi akiamua kuongea ataongea kwenye app yake
Hii ni akaunti ya pili ya Mange Kimambi kufungwa. Ile ya kwanza ilifungwa wakati ambapo alimwenjoy Rais Samia Suluhu na akatoa siri zake nyingi tu, hapo ikafungwa. Hii ni ya pili mwanangu, akaunti ya kufungwa. Sijui atakuwaje.
ikiwa na milioni ngapi?
Ah, bro, over 8 million bro.
Is it? Mange, hii ni opportunity dadangu, sukuma watu kwenye app mama, tengeza hela Marekani, usitoke. Na ikiwezekana wewe hapo Marekani, kwa ile pesa tutakayopata kutokana na app, hao Mexican Mafia wakija wapate FBI. Unaweza chukua services za FBI, CIA, Mossad.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukinisikiliza mama, dadangu, tumia hiyo app, tengeza hela.
Aweke pamoja. Ehe. Au sio?
Ukupigao ndio ukufunzao.
Kwa mpigo tena zaidi. Mwanangu, hata akifunga si unajua anaweza fungua ingine, sio?
Exactly.
Manake hapa kwetu kuna jamaa anaitwa Nyakundi.
Ndio.
Nyakundi account zake zimefungwa nyingi sana.
Lakini
Kile kifungwa anafungua nyingine. Kile kifungwa anafungua nyingine.
in fact kwa kuwa watu wanataka kusikia Mange anasema nini, akifungua nyingine 8 million, akifungua nyingine sasa mtafunga ngapi?
Naam. Ya, inapanda, inapanda.
Tanzania unasemaje kuhusiana na tarehe 9?
Sisemi chochote.
Wasemaje kuhusiana na tarehe 9? Uko Kenya hapo usiogope.
Sisemi chochote.
Uko Kenya usiogope chini.
Sisemi chochote. Kwa kweli sisemi chochote.
Tarehe 9 wasemaje? Hausemi chochote?
Watasema wanahusika nayo.
Uko Kenya chini.
Mimi sisemi chochote.
Watakaje wewe tarehe 9?
Mimi nataka fresh tu, ni mimi fresh na amani zangu, lakini sisemi chochote.
Tarehe 9 wasemaje?
Sina cha kusema.
Mbona huna cha kusema chini?
Kwa sababu sasa hainihusu.
Wewe sauti ya Bongo.
Sina cha kusema.
Sauti ya Tanzania. Wasemaje?
Useme kitu wewe, sema kitu.
Sema kitu.
Sema kitu chini.
Majenzi unawaambiaje? Wa Tanzania.
Sina usemi.
Muulize aje atakuwa maandamano, je, utakuwa maandamano?
No comment. No comment. No comment. No comment.
Waandamane ama baki nyumbani?
No comment.
Chini wewe.
No.
Larry Madowo unamwambiaje?
Larry Madowo unamwambiaje Larry Madowo? Mwongeleshe Lali.
Unamwambiaje?
Unamwambiaje Larry Madowo?
Mimi sielewi Kiswahili.
Kafanya vizuri ama?
Uelewi Kiswahili?
Unamwambia Chidi Benz unamwambiaje Larry Madowo?
Sielewi Kiswahili.
Je, Lali kafanya vizuri?
Kiswahili kinanisumbua sana. Kama naongea
Umesema uelewi Kiswahili?
Mwongeleshe Lali basi, mwambie Lali kitu.
What do you tell Larry Madowo in English?
Ali Kongo, naelewa Kongo.
Go go go. Okay, je m'appelle Larry Madowo. Chidi.
Kuna matatu kule Nairobi, zile manyanga, matatu walikuwa wamechora Sura ya huyo Mama Suluhu, the butcher, wamechora sura yake hapo nyuma. Waliambiwa na Wakenya, msipotoa hiyo takataka hapo nyuma ya hiyo gari, hatupandi hiyo gari. Wakaona ni mchezo. Si watu walikuwa wanakataa kupanda hiyo gari, ilibidi warudi watoe. Sasa wameweka nini, wamechora vitu za football. Afadhali hiyo. Hapa Kenya hatutaki upuzi. We don't want rubbish in this country.
Tanzanian activist Mange Kimambi is facing criminal charges in Dar es Salaam weeks after the Attorney General accused her of inciting the October 29 protests. Prosecutors allege Kimambi laundered more than $56,000 in March 2022, money they claim was obtained through intimidation and unaccredited journalism. The case, filed in August under the Anti-Money Laundering Act, will be mentioned before a magistrate court on Thursday. Kimambi, who lives in Los Angeles, said in a viral video Tuesday that she was informed of the charges and insists the government wants her extradited. Her supporters call the charges politically motivated, while authorities maintain they're enforcing the law amid growing tensions between the activist and the state. With opposition activity restricted and critics facing arrests, social media has become a vital outlet for Tanzanians expressing frustration with President Samia's administration.
Naombeni Watanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu.
Mange Kimambi anashtakiwa na serikali ya Tanzania kwa makosa ya kiuchumi na kesi yake itatajwa kwa mara ya kwanza hapo kesho Alhamisi, Disemba 4. Katika hati hii ya mahakama imeonyesha hakimu atakayesikiliza na muda, lakini hakuna maelezo. Mapema mwezi uliopita, mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari alisema kuwa lazima mwanadada huyo akamatwe.
Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia appearance yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate.
Lakini je, Mange Kimambi ni nani hasa? Ni mwanamitindo aliyebadilika kuwa mwanaharakati wa siasa na ndiye muasisi wa maandamano yaliyotokea Oktoba 29 kwa kupinga kile anachokiita kuwa ni mwendelezo wa ukiukaji wa haki za kibinadamu na unyimwaji wa haki za kiraia nchini Tanzania. Amekuwa akihamasisha mabadiliko ya kimfumo ikiwemo tume ya uchaguzi, katiba mpya, kupinga rushwa na viongozi kujilimbikizia mali. Amekuwa pia akitumia majukwaa yake ya mitandao ya kijamii ambayo yana ufuasi mkubwa na wengi kutoa kauli zake. Mange ni mama wa watoto watatu anayeishi Los Angeles nchini Marekani. Mange aidha akiwa na wafuasi karibu milioni 3 kwenye ukurasa wake wa Instagram miaka 4 iliyopita, alitumia umaarufu wake mitandaoni kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani baada ya kifo cha mtangulizi wake John Magufuli, na hata kuhudhuria katika ziara yake ya kwanza nchini Marekani, na wawili hao walipiga picha. Hata hivyo, mambo yakabadilika na leo hii anatumia ukurasa huo huo na ushawishi wake kumpinga. Alijaribu bila mafanikio kuitisha maandamano wakati wa Magufuli mnamo Aprili mwaka 2018. Katika miaka hivi karibuni alijikita kutengeneza maudhui ya udaku na mitindo ya maisha ya watu almaarufu. Lakini app hiyo pia ilikuwa ikichapisha video za utupu ama ngono za watu maarufu zilizovujishwa ambazo zilifahamika zaidi nchini Tanzania kama Connection. Wakosoaji wake wengi wamekuwa wakipuuza harakati zake za kisiasa kwa kile wanachodai kwa wakati mwingine Mange amekuwa akitumia lugha ya matusi na isiyo na staha, hasa anapomkosoa rais na viongozi wengine wa serikali. Wakosoaji wa serikali na wanaharakati wa haki za binadamu wameendelea kuonya kwamba haki za kisiasa na uhuru wa vyombo vya habari na watu kujieleza imeendelea kuminywa nchini Tanzania. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitupilia mbali madai haya.
Nilimsikia mmoja kati wa waandaaji wa nje anasema, hebu tarehe 9 liakhirisheni, nendeni subirini Christmas, kwa sababu sasa hivi wamejipanga. Nataka niwaambie wakati wowote wakija tumejipanga. Wakati wowote wakija tumejipanga. Kwa ujumla niseme Kama wanadamu, wanadamu hukosana wakaelewana. Hatusemi serikali labda tuko safi hatuna makosa, hapana. Inawezekana kabisa kuna mapungufu, na hakuna serikali yoyote duniani sio mapungufu, lakini wanakaa wanazungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukaa, kuzungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu.
Kesi yangu inasikilizwa tarehe 4 Disemba ambao ni kesho kutwa. Ehe, tarehe, I think itakuwa Thursday or something. Na saa 5 asubuhi Kisutu. Inasikilizwa saa 5 asubuhi Kisutu. Mmeona hapo jaji nani sijui. Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mniambie kesi iliendaje, imekuwaje, wameamua nini na dipotiwa lini wehe. Kwa hiyo huku kwa mwenzenu hapa sasa hivi ndio nakaa nasubiri FBI wanifuate muda wote, nifuatwe na FBI mimi. Samia huna akili ndugu yangu, akili huna, akili huna. Lakini Samia wewe jua hivi ndugu yangu, mimi sio mimi ni Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Samia Suluhu, mimi ni Tundu Lissu jike, mimi Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Kwanza mimi Tundu Lissu wa kike. Hakuna jela utakonitishia mimi ya kunirudisha nyuma. Hakuna risasi utakaonitishia mimi ya kunirudisha. Yaani hakuna. Ndio kwanza unanitia moto.
Ningekuwa na uwezo ningebeba vijana wa Tanzania nikawatupa kwenye nchi tofauti tu hapa Afrika pamoja na majirani zetu.
Rais Samia, Rais Samia.
Ni watoe hofu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi, nywinywinywi.
Rais Samia.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Mkono moja mbele,